Ananiita babu yangu, kisha ananipa baba mmoja anayeitwa Baba Juma. Ule mzee Juma alikuwa hana kazi, mkeo hana kazi, kwa hiyo nyumbani hakuna chakula. Mke wake akatoka pale nyumbani, anaitwa Fatuma, akakwenda kurandaranda sokoni kubahatisha aone kama atapata kitu angalau apeleke nyumbani. Akaenda akapatana na bwana mmoja kule, tajiri. Yule tajiri akawa anammezea mate yule Fatuma, bwanake, mkewe Juma, akamwambia iwapo utanikumbali basi nitakupa shilingi 200,000 uende nazo nyumbani, uende ukasaidie familia yako. Na kwa sababu ule Fatuma hakuwa na vingine vya kujisaidia, ikabidi ameingia kwenye mapenzi na yule tajiri pale, yule mkwasi, wakafanya mapenzi yao, afu akampa Fatuma 200,000. Yule Fatuma akaenda nyumbani na 200,000, afu amefanya shopping kubwa sana. Kufika nyumbani, zile pesa akampa bwanake Juma. Hata ya tafakari ya babu.